Subhanallah, Allahu Akbar. Shogangu, hii tabia mi naona saizi unafaa uache. Ushakuwa mtu mzima mama.
Wewe nawe kwenda huko sasa ndio unajifanya na manikaba hapa sijui vitu gani. Unataka kuniambia kupitia hizi. Mimi ni wasichana wangu itaisha tu.
Usiku watu hubadilika, dunia saizi mbaya. Hii mavazi yenye unavaa haiendani hata na.
Ah, wewe nawe. Na hizo tukoleze. Baba yuko ndani.
Naomba hata awe.
Ah, hatuna.
Sema la. Mambo ni aje bwana? Ngoja basi niingie ndani. Alafu nakaa sawa. Subiri hapo hapo wewe. Habari ya sasa hivi?
Salama.
Mashindaje hapo?
Salama, karibu.
Asante sana.
Sema huko.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Jirani.
Na mke wako jana alitoka mbio mbio hapa na pikipiki na sijasikia kirudi.
Na wenyewe ameenda wapi? Hajakuachia hata funguo.
Hapana, hajaniachia.
Da. Sijui amekuwa ameenda wapi sijui saa hizi. Wanasumbua sana rafiki. Mtu umemwacha kwenye nyumba. Alafu unakuja hapa ategemea utakuta bibi mwenyewe ameshakwenda. Hello? Yaani wewe. Ah, mimi nilikuwa ndani ya nyumba. Ulikwenda wapi? Eh? Nani? Sofia huyu mtoto wangu huyu. Amefiliwa na mumewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa basi. Mimi nakuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo sasa hivi.
Jirani, kwani kuna nini?
Bwana tumefiliwa.
Na nani?
Ule mkwe wangu amefariki. Si unajua nani Sofia alikuwa na mumewe?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana jirani.
Ndio hivyo mama. Wacha mimi niwahi.
Sawa, hata mimi nikimaliza hapa nitahudhuria inshallah.
Haya, inshallah, inshallah.
Hivi hizo habari za kifo ni za kweli?
Za ukweli.
Shemeji yangu.
Shemeji yako kafa.
Wacha basi mimi nikavae na wafuate huko.
Sawa mama. Mimi pia nimalize niende pia matangani.
Hivi mbona sielewi mke wangu, hapa kuna kuwaje?
Mume wangu, hapa kuna maneno ila hapa tuwezi tukayaongelea. Wewe utatangulia, baada ya msiba nitakuja nikueleze. Kuna maneno sana hapa, lakini hata nimeshindwa la kusema mimi.
Ndio hivyo eh. Basi ngoja binti yetu ipo ndani. Ngoja kwanza nimcheki, halafu ndio tutakuja kuongea nyumbani.
Swaiba. Vipi? Tangu uende hata huwezi nipigia simu. Wacha tu. Mimi hata nilienda hivyo kwanza tuna msiba. Shemeji yangu amekufa.
Pole shoga yangu. Hivi ndio elekea msibani?
Ni sawa, acha ni waiwai huko alafu nitakupigia baadaye.
Haya, ukirudi utaniambia. Na sawa.
Haya, poa. Bye.
Njoo. Njoo. Umeona mke wangu? Na hapa si pazuri sana maana huyu mzee ako na maneno sana. Mimi cha msingi mtoto wangu. Kama vipi mimi natangulia nyumbani. Wewe utakuwepo hapa?
Mimi hata mama pia siwezi baki. Maana yake nishaona hapa nataka kukata hizo vitunguu. Na hiyo mimi unajua mimi siwezani naye. Sasa tutakutana nyumbani.
Lakini wewe cha usiku hata huwezi tumia akili. Mwenzako amefiliwa na mume wake. Badili ubaki naye unataka kufuatana na baba yako uenda kufanya nini?
Mke wangu. Lakini dalili tunaziona mwenyewe hapa. Tunajilazimishaje kung'ang'ania hapa? Mtoto wangu anachosema ni cha maana sana hiki. Si kama unataka kubakia mama.
Mimi lazima nibaki na mwanangu. Siwezi zika mume wake leo na mimi nikamwacha hapa. Nyi basi nendeni, mimi nitawafuata baada ya siku 3 ama siku 4 hivi.
Kama unabaki hapa mama. Hey, wewe baki. Mbona ukinitaka hapa? Na haya maneno mengi hivi mzee. Wewe baki.
Hata mimi mama, sitaonana.
Haya, nendeni. Mimi nitabaki. Dunia hii, hata familia yangu wenyewe, cha usiku hawezi kubaki na dada yake kweli. Ati yeye pia anafuata mambo ya babake wanaondoka. Sijui niliolewa na mtu gani, alichongwa huyu ama ni mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kweli? Alhamdulillah.
Hello. Hey, poa. Mimi hata nisharudi kutoka msibani. Sasa utakuja na Jaba na tools zake. Na ukuja umake sure umeweka mahali pale utaonwa. Sitaki baba aone. Najua ujue nyumbani, but nakupin location. Haya, poa, ukifika tu utanipigia. Poa.
Naomba unampigia simu ashiki. Nakwambia nimepotea. Kama nimepotea lakini wewe ndo hapa hapa.